The way she moves to her own beat. She has the qualities. Absolutely, I love you just the way you are, girl. You don't have to change. You don't. He wants to look like them girls in the magazine. She got big dreams. She see herself on the big screen. She asks, do you love me? I say you're just right. Absolutely, I love you just the way you are, girl. You don't have to change. You
Si mtoto analia?
Nimejaribu kumnyamazisha, pia mimi nimechoka.
Amerudi? Yuko wapi?
Gani hizi Mungu?
Una roho chafu ya kichawi wewe.
Kwani Hana ni malaika?
Hana amepelekwa kwa Laban.
Mimi nahisi Kate yuko hai.
Matumaini yangu hujambo popote unapotazama runinga ya KBC na karibu tukujuza yaliyojiri kufikia sasa katika gatuzi zote 47 nchini. Mimi ni Zainab Said na moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara ameelezea wasiwasi kuhusu muundo msingi duni katika shule za umma akisema utaathiri masomo katika eneo hilo. Akiongea katika shule moja, mbunge huyo aliwataka wadau wa elimu kushirikiana katika kuimarisha hali masomoni pamoja na mtaala wa elimu ya umilisi yani CBC.
Masara alisema katiba ya Kenya inabainisha wajibu wa kila kiongozi ambao utabadilika tu iwapo katiba itafanyiwa marekebisho.
The people of Kenya have been given another opportunity. If you go to countries where devolution has worked, devolution is the best system of governance because people at the grassroots get opportunity to participate in their governance in terms of project identification, in terms of electing their leaders, in terms of management of their resources.
Mbunge huyo aliibua suala la madarasa ya daraja la chini ambayo yako katika hali mbaya, akisema huenda hali hiyo ikaathiri masomo ya msingi.
Teachers are being trained and being there is still time, and the budget cycle has just started. So education should be supported, and I'm one of the champions of education both for girls and boys, and as well empowering the community.
Kulingana na Masara, serikali kuu imepiga hatua kubwa katika kuandaa mtaala wa shule za junior secondary, na akatoa wito kwa wazazi na wadau wengine katika sekta ya elimu kushirikiana ili kufanikisha utekelezaji wa mtaala huo.
I'm urging the residents of Kenyans, in short, when they are going for election this time in August, let them choose leaders with vision. Some in areas where people are complaining is about, to me, is lack of vision, visionary leaders.
Jelis Aladi katika makala ya Kurunzi Mashinani.
Sana Jelis Aladi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ambazo pia zinakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter at KBC Channel 1. Kumbuka mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Susan Thuku. Tuangazie taarifa nyingine ambapo kundi moja la vijana wasomi katika kaunti ya Kajiado limezindua mpango wa ushauri kuhusu afya ya uzazi kwa vijana katika jaribio la kumaliza mwiko katika jamii ya Wamasai. Mpango huo unaelezea umuhimu wa uhamasisho kuhusu afya ya uzazi miongoni mwa wasichana, wanawake na wanaume katika jamii hiyo. Tazama.
Ya Wamasai imetekeleza suala la afya ya uzazi na kuacha wanawake wakikabiliana na matatizo yanayotokana na changamoto za uzazi. Hata hivyo, kundi la vijana wasomi chini ya mpango wa Malkia limezindua mkakati wa ushauri kuhusu masuala ya afya ya uzazi unaolenga kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa afya ya uzazi.
Once they are ready to embrace and break the silence, we will be able to even now start talking about the diverse things that affect both boys and girls.
The whole idea is to ensure that our girls stay in school.
Which allows for the girls not to be exposed to early marriages, female genital mutilation. As you know, it's a very, very big issue in Kajiado County as well as the larger part of the Maasai community.
Aidha, visodo kwa jina Pads Bank vilizinduliwa ili kuhakikisha wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza wanapata bidhaa hizo ambazo ni nadra katika eneo hilo.
With the launch of this pad bank, it means that it will be a one-stop shop. When the child wants pads, they will be able to come here and get the pads.
Mpango huo utakaotekelezwa katika zaidi ya shule 30 za umma katika maeneo kame utahakikisha mashirika yasiyokuwa ya serikali na wazazi wanatoa visodo ziada kukithia visodo vinavyotolewa na serikali.
Na huku kipindi cha uchaguzi nchini kikikaribia, wanasiasa wanahimizwa kujitosa uwanjani na kuunga mkono sera zinazounga mkono amani. Hata hivyo, mhubiri mmoja katika kaunti ya Isiolo amehimiza hali ya utulivu na uvumilivu miongoni mwa wanasiasa na wafuasi wao. Akiongea wakati wa ibada ya Jumapili, kasisi mkuu wa kanisa la Kimethodist Reverend Gideon Muguna alisema wanasiasa wanapaswa kuchunga ndimi zao na kujitolea kuhubiri amani na maelewano miongoni mwa Wakenya. Aidha, aliwataka wanasiasa kujiepusha na matamshi yanayoweza kuzua uhasama miongoni mwa jamii.
To have tolerance with one another. By tolerance, I mean where they can accommodate one another. Maybe you may not be satisfied with what your opponent is saying or with what your opponent is doing, but we should live all as a family and let them focus on issues and not attack each other with war of ones. And lastly, let them be good examples to the young generation.
Namna tukiondoka Isiolo turudi hapa Nairobi ambapo kamati ya seneti kuhusu afya imefika eneo la Parklands hapa Nairobi kuchunguza kipande cha ardhi ambacho kinadaiwa kipande hicho kilikuwa kimetengewa hospitali ya umma lakini kimenyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi. Hebu tutizame ni yapi yanaendelea eneo hilo.
And that's why we have even been denied access to the site. And what I want to assure the people of Nairobi, that this land grabbing will not continue. These cartels will not continue. We have to stop it. As a Senate, as an oversight body which protects the county governments, we will not allow such inhumanity, I don't know how I'd call it, to continue. We are yet to go to the other site where we had they are trying to compensate, but they are compensating on still another public land, because it's an ECD school, it's a nursery school land. So that's where they are trying to do another clinic. But we need to understand, maybe we'll also invite the county attorney to understand what kind of negotiations went on and what kind of compensation is going on. Thank you. Ali.
Thank you. The names are Dr. Ali, Senator for Wajir. The problem with this country, as my colleagues have said, is that things happen in a very shoddy manner. What shocks me is that if things were done properly here and the client got the land in the rightful manner, we are coming to visit to inquire, why is the place locked? Why is the watchman locked inside? What is wrong with the proprietor coming here and telling us that this is how things have been done? He has rightfully acquired this land. You know, you'll always have to question when people run away. So while we don't know exactly what happened, we will get the real information. NMS has not really answered our questions to date. We have written to them, was it in November? And up to now, we have not gotten a report. So we are urging the DG, Badi, General Badi, to To make sure that his team, especially those in the land department, should be able to answer our questions appropriately, and we are going to summon them to the committee, including the proprietor and whatever things have gone all along. I'm told this place had a problem for a long time. Fine, no problem. But how do you compensate one land with another? One public land with another? That's very interesting by itself. How the proprietor was given and why is he running away? If he knows that he's gotten it the right way and he is genuine, then when the committee summons him, he should come and explain the situation on the ground. But as a committee, we will follow up up to the end. Thank you very much.
One question, Senator. I don't know if you are aware that I personally came here and covered Badi stopping the whole construction, and it had not even started. And we are even still shocked that it continued and NMS had stopped it. I don't know if you have been able to get information on that.
As I told you, we have written to NMS in November last year, and to date we have not gotten any report. So if you have covered it and General Badi was here personally, then he will come to the committee. He should come to the committee and explain to us what happened and why they have allowed the project to continue. Possibly after he enlightens us, that's the only time we can comment on it. But for now, we have nothing much to say.
Okay, maybe what I can add on that, because Badi came and stormed here, and they had not started building. And we know very well, for you to start building in this city, you have to get approvals from NMS, because planning and development now is under NMS. So it is the same Badi actually who gave a go-ahead for this building. So maybe he came, stormed here, and later they talked and with the brokers, and he was... Yes. So later then they agreed and negotiated. We don't know what negotiations went on, and that's why we need Badi and his team to come to our committee and answer those questions.
So from now we're going to the other place to just check what's going on, just for the sake of posterity.
Sasa, thank you very much.
Naam, ni kamati ya Seneti kuhusiana na afya ambayo imekwenda kufanya utathmini wa kipande cha ardhi kinachoaminika kunyakuliwa na mwekezaji wa kibinafsi seneta mteule Millicent Omanga akimtaka mwongozi wa jiji la Nairobi NMS Jenerali Mohamed Badi kuelezea ni vipi hilo lilitendeka. Ni taarifa ambayo mwanahabari mwenza Yusuf anaifuatilizia na atakuwa anatujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Tukiachana na hayo, tuangazie taarifa tofauti ambapo kundi la wabunge wanaoegemea chama cha Jubilee limewataka wanachama kujiandikisha upya chamani humo ili kuimarisha chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mchujo. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan wamesema kwamba kuimarishwa kwa chama hicho cha Jubilee kutakiwezesha kujizolea viti vingi kwenye uchaguzi mkuu, huku chama hicho kikitarajiwa kubuni muungano chini ya Azimio la Umoja.
Tafadhali mjiandikishe upya kama wanachama wa Jubilee kabla ya tarehe 26. Mtajiandikisha. Mtajiandikisha. Alafu pili, sisi tunataka Azimio iwe na single candidate katika kila constituency ili tupate wabunge zaidi sana katika bunge letu, tusiwe na Azimio candidates wanaopigana kila mahali.
Hapa jeshi ya Uhuru Muigai Kenyatta imejizatiti, sio? Walisema chama chetu cha Jubilee eti chama chetu kimekufa. Chama chetu kimekufa kweli? Chama chetu kimekufa kweli? Haya, onyesheni chama chetu kiko, onyesheni chama.
Mbali na hayo ya wanasiasa, baadhi ya viongozi parokia mbalimbali za dayosisi ya kanisa la Kianglikana kaunti ya Busia waliokosa kuhudhuria hafla ya kuwatawaza mashemasi 15 waliofuzu katika makao makuu ya Amongo. Hatua hii huenda ilitokana na kutokuwepo kwa Askofu John Omuse Okude ambaye amekuwa akiugua. Akiongea wakati wa hafla hiyo, aliyekuwa msimamizi mkuu wa dayosisi ya Paul Emoji alikariri haja ya viongozi wa kanisa hilo kuungana. Kundi hilo la mashemasi ndilo la kwanza kufuzu kutoka kanisa au chuo hicho.
All the clergy know that there's graduation today. So we invited the archdeacons and we invited some lay people also. But a few who have come, we say God thank.
Na sasa tuendelee katika hospitali kuu ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta ambapo kumbuka hii wiki ni wiki ya kuadhimisha siku ya wagonjwa. Kwa hivyo hafla hii inaendelea katika hospitali hiyo ya Kenyatta na mwanahabari mwenza Nancy Okware yuko eneo hilo. Nitampisha tu tujuze ni yapi yanaendelea kufikia sasa. Nancy, kama unanipata.
You are asked to keep patient more close to your heart. And being a medical doctor also, I know that whatever we are asked to do this week is what we do informally, usually during night duty when we face a patient who is needy. Sindio, sometimes we go to our pocket, we changa money. Therefore, we are just asked to do in a bit formal way what we already do in informal way. Let us try, all of us, to give out something to prepare for ourselves a reward in heaven. And I know I'm told we are 500, 600 staff of KNH. Ndio? Ah, great. That's wonderful. Therefore, what I want to ask you is, we are few here, but we are not less. We are the missionaries to go during this week, as we are told to give and to donate blood, to adopt a bed. And we are also sent now to go to talk to our other colleagues in the world. Sindio? Thank you very much. Mine is, as I ask you to go and bring the good news of what we will do during this week, to tell you that you are very close to the heart of Archbishop. He has asked me to tell you that he keeps you in his prayers. As doctors, nurses, and even other support staff, we know that we have science, but it will reach the point where we ourselves will feel defeated. We need prayer. Sindio, he said that I tell you that the church is very, very happy with the work you do for the patient here. Kindly continue doing it, and we from behind, we will be praying for you. As I finish, I want to say that I will talk to Archbishop when I leave here that everybody is adopting a bed. Sindio? Therefore, I will tell him that even his bed is requested. Now, me, I'm the administrator of the clergy home. I take care of all the retired priests. That is my work. And also I'm a mental health practitioner. I would say that as a clergy home, we will also adopt a bed in KNH. Sindio? Good. Now I just want to say you are in our prayer, and we ask you, let us take the advantage of this week to do something that we will remember after we have gone home and say, this I did out of my work. It is out of my job description, and I did, and I touch a heart, and remember that is what will keep us a reward in heaven. God bless you, and thank you for organizing, and thank you for upscaling the day that Pope John Paul II had initiated to a whole week. It is wonderful that we take an initiative and take it to our next level. Thank you, and God bless you all.
Thank you so much, our representative for the Archbishop. I think KNH now, so far with Madam DNS, we have a lot of beds, comfortable beds that are coming so that we don't break our backs, so that our patients are upright to take a meal while in hospital, and we are able to move to X-ray, we are able to move to CCU when it is needed, with very comfortable and mobile beds. Thank you so much, the community that has actually donated, every one of us who has spoken here of adapting a bed. I know I will adapt something at the end of the day as an MC of this function. Thank you so much. I don't want to announce here, but I'm planning in advance, and I've advanced to look for something to donate for this day. Thank you and God bless you. I want to request you not to leave. There is very nice presentations from a poem, and the boys of Don Bosco will also have a short presentation, and we'll have a testimony from...
Mtazamaji, ni hafla ya kuadhimisha siku ya wagonjwa duniani ambayo inaendelea katika hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Kenyatta hapa Nairobi. Kumbuka wadau mbalimbali ikiwemo kanisa wanakongamana katika hospitali hiyo kuadhimisha siku hii. Mwanahabari mwenza kama nilivyokuwa nimekutajia pale awali, Nancy Okware yuko eneo hilo anaifuatilizia, na katika taarifa zetu za saa 7, saa 1 na saa 3 ataweza kutujuza kikamilifu. Tuendelee na yanayojiri katika gatuzi ambapo mashujaa wa uhuru wakiongozwa na shujaa Kihiko Kibue pamoja na wazee kutoka jamii mbalimbali wametoa wito wa utulivu wa kisiasa wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Mashujaa wa vita vya Mau Mau wanasisitiza haja ya Wakenya kupewa fursa ya kuwasajili wawaniaji viti uchaguzini kwa kuwachagua viongozi wanaofaa.
Hatutaki kusema ni nani au nani tutachagua. Kila mtu iko na kura yake, mtu ya mtu ingine anazaa ndio hiyo, ila mtoto.
Aidha, wanasiasa wameonywa dhidi ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Mashujaa hao walitoa wito wa kufukua mabaki ya shujaa Dedan Kimathi kwenye gereza kuu la Kamiti na kuyazika kwa njia inayostahili.
Bila kukumbuka wazee hakuna mahali tutafika. Lazima tushirikishe wazee kwa jambo lolote lile.
Tunaona hiyo mambo ya shares iko pale, na tunaomba serikali iweke mkono ili nasi tukae kama watu huru.
Wazee kutoka jamii tofauti walitoa wito wa kutambuliwa vyema kwa mashujaa wa vita vya Mau Mau, kwani wengi wao bado wanaishi katika umaskini. Waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na viongozi wanaomwegemea Raila.
Wakazi wa maeneo yanayokumbwa na ufukara katika kaunti ya Meru wamehimizwa kukumbatia ujasiriamali kama mbinu ya kujipatia riziki maishani. Wakati wa uzinduzi wa mpango huo wa ujasiriamali, ilibainika kuwa maeneo 30 katika kaunti nzima ya Meru yatanufaika kutokana na mpango huo wa kuwapiga jeki wafanyabiashara wadogo.
As we have always said, our big role and our duty and our call is to alleviate poverty. We have come to a point that we have to train our members, because we have found it very essential to train all our cluster members ili wakaweze kupata ufahamu na ujasiri wa kuelewa na kufanya jinsi inatakikana. Kulingana na vile tumewaeleza, kile tunapeleka kwao kwa manufaa ya kuweza kufanya investment ni mbegu. Tunapatia mbegu in terms of investment. There are things that are available locally there which can be developed to become income generating. And now we are going to the ground to change their mentality and their thinking, so that when they see a cassava, they see money, they see income.
Tumepata mwalimu ambaye ameweza kutupanua fikira zetu kuhusu biashara. Tumeweza kujua jinsi ya kufanya biashara, ya kwamba biashara yaanza na mimi, na mwanachama ambaye atakuwa na hekima ni yule tu atakuwa na ile bidii kutoa mavuno mazuri. Kwa hivyo tumepanuka, tumesoma kuhusu management.
Mtazamaji, zimekatika 25 hapa ndani ya Kurunzi Mashinani. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali. Baada ya muda usio mrefu tutarudi na taarifa zaidi. Kumbuka taarifa hizi pia zinakuja kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter at KBC Channel 1, Asaid Zainab 1 kwenye Twitter. Usiende mbali.
Wait for me in the restaurant, okay?
Oh.
Aren't you afraid she's gonna catch us? What are we gonna do?
Oh my. I'm so sorry.
I'll go take care of it ASAP and come back as early as I can, okay?
All women believe their husbands are loyal to them. They just won't admit it, even if there's proof. I wonder what makes you trust him so much.
A lady asked us to dry clean it immediately. She told us to send it to 2622.
I saw him talking with another woman. They were picking out wedding rings.
Si mtoto analia?
Nimejaribu kumnyamazisha pia mimi nimechoka.
Amerudi? Yuko wapi?
Gani hizi Mungu?
Una roho chafu ya kichawi wewe.
Kwani Hana ni malaika?
Hana amepelekwa kwa Laban.
Mimi nahisi Kate yuko hai.
Log on to the KBC website at www.kbc.co.ke to get the latest breaking news, entertainment,
Ndovu ni kuu.
sports, politics, lifestyle or business trends from Kenya and around the world. Never miss new episodes from your favorite TV shows, reruns and movies. Just stream online or watch live on your YouTube channel at KBC Channel 1 TV shows for the day's biggest stories, trustworthy news and family entertainment. Log on to KBC Channel 1. Watch what you want anytime, anywhere.